Maandamano yamekuwa yakiendelea kwa saa chache zilizopita jijini Nairobi katika baadhi ya sehemu kulingana na ripoti tulizonazo asubuhi ya leo. Maandamano hayo yamekuwa yakiongezeka katika eneo bunge la Kibra jijini Nairobi kulingana na ripoti ambazo zimekuwa zikitoka katika ngome za aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Wenyeji wamekuwa wakishirikiana na polisi katika kuendesha vita kwa sehemu nzuri ya asubuhi kulingana na ripoti ambazo tunazo kutoka eneo la tukio. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga bado hajaonekana mitaani huku wafuasi wake wakisubiri kuwepo kwake Nairobi ili kuendelea na demo. Asubuhi ya leo, kulingana na ripoti za kuaminika tulizonazo kutoka eneo bunge la Kibra katika kaunti ya Nairobi, mtu mmoja amepigwa risasi na polisi katika hali isiyoeleweka. Mtu aliyepigwa risasi ameonekana akipakiwa kwenye pikipiki kupelekwa hospitali kwa mujibu wa taarifa tulizonazo kutoka eneo la tukio. Uwanja wa nyuma wa waziri mkuu wa awali Raila Odinga umekumbwa na maandamano huku polisi wengi wakihakikisha kwamba waandamanaji hao hawafikii katikati mwa jiji la Nairobi asubuhi ya leo. Matukio yamekuwa mabaya tangu asubuhi kwani mmoja wa waandamanaji amepigwa risasi kwenye eneo la Kibra kulingana na ripoti tulizonazo. Tujulishe mawazo na maoni yako kuhusu maendeleo haya ya hivi punde tuliyonayo kutoka eneo bunge la Kibra ambalo linapatikana katika kaunti ya Nairobi katika sehemu ya maoni hapa chini ya makala haya.